Kajala Masanja amevunja ukimya juu ya kile kilichotokea tarehe 29 mwezi wa 10 2025 katika uchaguzi mkuu wa rais wa bunge la madiwani, ambako kulitokea na maandamano, na katika yale maandamano watu wengi waliuawa na waliokuwa wakiandamana na ambao walikuwa hawaandamani. Tumeona Paula ameweza kuandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram akitoa pole kwa familia zote zilizoathirika na maandamano hayo au kilichotokea katika maandamano hayo, ambako Kajala Masanja pia ameandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameungana na wasanii wenzake, mastaa wenzake waliotoa pole kwa familia zote zilizoathirika. Kajala Masanja anasema, natoa pole za dhati kwa familia, ndugu na Watanzania wote. Mungu awape faraja waliopoteza wapendwa wao, atupe mioyo ya subira kwenye kipindi hiki kigumu. Mungu ibariki Tanzania. Kaweka emoji ya kushukuru, kumshukuru Mungu, akaweka emoji ya bendera ya Tanzania na emoji ya kulia. Natoa pole za dhati kwa familia, ndugu na Watanzania wote. Mungu awape faraja waliopoteza wapendwa wao, atupe mioyo ya subira kwenye kipindi hiki kigumu. Mungu ibariki Tanzania. Ni ujumbe ambao Kajala Masanja ameweza kushare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambako watu hapa wamekuja na kumvaa Kajala Masanja. Kama huyu hapa anasema wameamua wote wapite na upepo, sio? Huyu anasema hatutaki unafiki wa kusherehekea, washerehekee ushindi, wa kuomboleza tuomboleze, kaeni kimya tafadhali, msitutingishe. Huyu anasema ugonjwa wa kutoa pole kwa Insta stories umetokea wapi tena? Sasa huyu hapa anasema ni kama mlipuko wa ugonjwa kwa sababu wasanii wote, mastaa wote ni kama wameibuka kwa pamoja. Nadhani ni kwa sababu mtandao ulikuwa haupo, so leo kwa sababu umeachiwa, ndio maana na wao wameweza kutumia peji zao kuandika wanachokiandika.